Naitwa Malik. Nimeoa. Ndoa yangu ndiyo kwanza ina siku ya 7. Ilikuwa ndiyo siku ambayo nilikuwa nahitimisha fungate yangu. Nilikuwa natoka na mke wangu kwenye mkoa ambao tulienda kwa ajili ya fungate, tunarudi mkoani kwetu, mkoa ambao ndio makazi yangu na mke wangu yatakapokuwa. Nilikuwa na furaha sana kwa kuwa nilikuwa nimeoa mwanamke kigori mwenye usichana wake, jambo ambalo lilikuwa ndiyo ndoto yangu kubwa sana. Nilikuwa najihisi mfalme kwa kuwa mwanaume wa kwanza kwa mke wangu. Tukiwa njiani ndani ya basi, mke wangu akiwa amelala, mimi nimeshika simu yake aliyokuwa ameichomeka chaji. Ikaingia message kutoka kwa mama yake mzazi. Ilikuwa ni message inayosomeka, mshukuru Biti Nyembe, bila yeye hiyo bikira yako sijui ungeirudishaje. Nikashtuka sana, nikajiuliza kuirudisha bikira yake. Nikajiuliza ina maana bikira ya mke wangu imerudishwa? Ina maana kwa mke wangu mimi sikuwa mwanaume wa kwanza kwake? Nikajiuliza, lakini bikira inawezaje kurudishwa? Nikawa nimevurugwa kidogo na ile message. Nikajiuliza nifanye nini? Nimjibu mama mkwe wangu ile message aliyomtumia mwanae ili niweze kuchat naye niujue ukweli? Nikajiambia ngoja nimjibu. Basi nikachukua simu ya mke wangu nikaanza kuandika message kutaka kujibu ile message iliyotumwa na mama yake, lakini nikasita. Nikajiambia acha tu nisijibu ile message, kwa sababu kama nitaijibu mke wangu atajua kama nimechat na mama yake, na hilo linaweza likazuia mimi kujua mengi zaidi. Nikajiuliza sasa nawezaje kujua kuhusu kurudishwa kwa bikira ya mke wangu? Nikawa nimeshika ile simu, lakini akili yangu ilikuwa busy sana kutafakari message aliyotumiwa mke wangu na mama yake na uhalisia wa kile kilichotumwa. Nikajiambia hapana, sitakiwi kuijibu ile message. Nikaacha, nikaangalia message nyingine ambazo mke wangu aliwasiliana na mama yake, zilikuwa zinahusu nini. Kuangalia zilikuwa ni message za kawaida tu ambazo nyingi zilijikita kwenye kumsihi mtoto wake juu ya kunihudumia, kuniheshimu na kunijali kama mume. Nikajiuliza sasa ile message imekuwaje mama mkwe akamtumia binti yake? Nikajiambia au kulikuwa na message nyingine walizowasiliana ambazo mke wangu ameshazifuta. Nikajiambia kuna haja ya kwenda taratibu kulifuatilia jambo lile. Mke wangu akawa amelala tu, hana habari. Nikajaribu kuangalia message nyingine alizowasiliana na watu wengine ili kuona kama zinaweza kunipa taarifa yoyote ile kuhusu kile kilichotumwa na mama mkwe wangu kwa mwanae. Nikaona message za marafiki wa mke wangu na ndugu zake ambazo nyingi zilikuwa ni message za pongezi ya ndoa na nasaha mbalimbali kuhusu ndoa. Nikawa naendelea kusoma message, nikashuka, nikaona namba imeseviwa Somo. Nikaingia kwenye message za Somo. Kuingia nikakuta kuna message tatu tu. Ya kwanza ilikuwa inatoka kwa Somo kuja kwa mke wangu, na ilikuwa ni message inayosomeka, haya nipe kaifa mwari wangu. Message ile ilijibiwa na mke wangu Majibu yaliyosomeka, mume wangu kastarehe kweli kweli. Kisha Somo akajibu message inayosomeka, ashukuriwe Biti Nyembe, ndio ufanye umtafutie hata kitenge umpelekee kama zawadi, kaurudisha usichana wako. Nikashtuka tena baada ya kusoma zile message kati ya mke wangu na Somo wake. Zilikuwa ni message tatu tu, lakini zilizidi kunitengenezea maswali kwa kuwa zilikuwa hazitofautiani na kile kilichoandikwa kwenye message ya mama mkwe wangu aliyomtumia binti yake. Nikajiuliza, huyu Biti Nyembe ni nani? Na je, ni kweli kazi yake ni kurudisha usichana kwa wanawake? Nikajiuliza, ina maana mimi sio mwanaume wa kwanza kwa mke wangu? Basi nikachukua namba ya Somo nikaisave kwenye simu yangu. Alafu nikawa nimeishika simu ya mke wangu mkononi, huku najiuliza maswali mengi yasiyo na majibu kuhusu swala la bikira ya mke wangu na Biti Nyembe. Basi tukaendelea na safari mpaka mke wangu akashtuka kutoka usingizini. Nikawa namuangalia tu huku najiuliza kuwa kama mke wangu hakuwa na usichana wake, ni kwa nini aliamua kuongopa kuwa na usichana wake? Nikawa nafikiria, mara ya kwanza nakutana na mke wangu kimwili baada tu ya ndoa, mazingira na hali yenyewe ya tendo ilivyokuwa vilikuwa vimebeba ukweli wa kwamba mke wangu alikuwa na usichana wake. Nikawa najiuliza maswali mengi sana, huku najitahidi mke wangu asihisi chochote kile, ili iwe rahisi kwangu kuweza kulifuatilia swala lile kwa undani kabisa. Basi tukaendelea na safari mpaka tukafika. Tulipofika tukaelekea nyumbani kwetu, tukaingia, ikiwa ndiyo mara ya kwanza kabisa kuingia ndani kwetu kama mume na mke. Moyoni nikawa nimeshapanga mikakati yangu ya kuhakikisha nalifuatilia swala la Biti Nyembe na mke wangu na usichana wake. Nikajiambia usiku mke wangu akilala nitaipitia tena simu yake nione majibu aliyomjibu mama yake kwenye ile message aliyotumiwa, lakini pia kuendelea kuangalia chats za mke wangu na Somo yake. Nikaanza kukaa na mke wangu kwa machale sana. Sikuwa na hofu sana, sababu bado nilikuwa nina mashaka na uwezekano wa bikira kurudishwa. Hivyo nilikuwa nikijiambia inaweza kuwa ni lugha yenye maana nyingine na si bikira ya usichana. Basi usiku ulipofika, tulipoingia kulala, mimi na mke wangu tukashiriki tendo. Nilijitahidi sana mke wangu asihisi kwa namna yoyote ile mashaka nilionayo, lakini wakati wa tendo alihisi kitu, akawa ananiuliza mara mbili mbili kuwa nipo sawa. Nikamjibu nipo sawa. Kwenye tendo ladha ya mke wangu ilikuwa ni ile ile ladha ya binti Kigori, mgeni wa tendo, mwenye uchu na tendo, uchu ulioletwa baada ya kuionja ladha na utamu wa tendo. Baada ya show, mke wangu alichoka sana, akalala. Mimi nikajiambia huu ndio muda mzuri wa kuichunguza simu ya mke wangu kiundani zaidi, ili niweze kuona Nitapata nini kinachohusu swala la usichana wake? Basi nikaingia kwenye upande wa message kwenye simu ya mke wangu kuangalia, sikukuta ile message ambayo mama mkwe wangu alimtumia mwanaye, wala sikukuta message ya mke wangu kujibu message ile ya mama yake. Kwa kile nilichokiona, nikapata majibu kuwa mke wangu kuna kitu ananificha na kuna uwezekano mkubwa swala la usichana wake lina mashaka, na kuna uwezekano uwepo wa huyo Biti Nyembe ni kweli. Nikakagua sana simu ya mke wangu, hakukuwa na taarifa yoyote ile niliyoipata kuhusu Biti Nyembe wala kuhusu usichana wa mke wangu. Hata message kati yake na somo yake sikuzikuta, zilikuwa zimefutwa zote. Nikajiambia itabidi nitafute namna nijue kuhusu hili swala. Basi nikalala. Asubuhi palivyokucha, nikaamka na ratiba za kawaida pale nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa bado nipo likizo, nikamuaga mke wangu kuwa naenda mjini kununua baadhi ya vitu vya mahitaji ya pale nyumbani. Nilipotoka nikaenda kutafuta laini ya simu, nikaanza kuwasiliana na somo wa mke wangu kwa njia ya message. Nikamtumia message iliyokuwa ikisomeka: habari, shikamoo dada, nimepewa namba yako na rafiki yangu, nina harusi mwezi wa 6, nilikuwa naomba uwe somo yangu. Yule somo akapiga sana simu, lakini sikupokea. Baadaye nikamtumia message nyingine iliyosomeka: nilikuwa mbali na simu, hata hivyo sipo sehemu nzuri ya kuzungumza, lakini naomba msaada wako tafadhali. Nimeelezwa kuwa kuna swala la Biti Nyembe, nisaidie. Baada ya muda yule somo akanitumia message inayosomeka: usijali, hapa umefika, nitakusaidia mwari wangu. Nikamwandikia message ya kumuuliza swali iliyosomeka: bikira yangu itarudi kweli? Baada ya sekunde chache yule somo akajibu message yangu kwa message iliyosomeka: usijali, itarudi kama mtoto mchanga, andaa pesa tu, Biti Nyembe hana mbambamba. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.